Traumatizing kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa, because mi bado mpaka wa leo niko na ile tabia ya kubakisha nyama, yaani haijai niacha.
Mm. Yeah, oh.
Nastukiaga nimekula sukuma and then nimetuweka kando jo. Unajua pia watu wangu niliona wako hivyo.
Eh.
Eh.
Nikauliza nani aliwafunza hii tabia?
Jo, umeshikilia mtoi wako jo, umemhug jo, unalia, watu wanashinda, "Why is he crying?" Kumbe jo mtoi ametoka kukuonyesha the new fee structure hivi.
Alafu unajua ile raia ilikuwa imempeleka. You guy ni raia ya welding jo.
Yeah.
Mpaka nikamwambia unanifanyaje hivyo?
Era ya kuchoma.
Nilienda na huyu msee wa welding jo. Pango.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafreeka,
Raptcha sayantist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
na kama kawaida lazima tuanze na mental health ya hii raia isiyo ya kawaida. You guy, how you doing?
You guy niko sawa, niko sawa kabisa.
Mhm.
Nilikuwa nimetulia tu mtaa you guy. Na hii rainy season naangalia angalia runinga. Nikaona kule kwa rally.
Yeah.
You guy kuna ndauo huko alikuwa anaruka na ananikalia si ndauo oriji.
Yeah, oh, okay. Kwani hakuwa anaruka na ile umf?
Saka ni you guy ana umfu you guy.
Mm.
Unajua mandauo,
Mhm.
Yeah.
first of all unajua wanaga boxer. So ni mlight.
Minimal weight, eh?
Mimi
Yeah.
Uliona cowboy?
alafu unajua wale wako Narok you guy
Yeah.
Eh.
wanga anaruka mpaka unaona haga. You guy unaonanga haga.
Yeah.
Jo kwanza kuwe na upepo.
Eh.
Hiyo shuka ipelekwe.
Yeah.
So ikanikumbusha back in the days. Ile pia mimi nishaifanya kitu kama hiyo, kitu tu fake.
Mm.
Because unajua sisi enzi ya Moi tulikuwa tunaimba you guy.
Yeah.
Unajua siku hizi watoto hawatungi nyimbo za rais. Tulikuwa tunalazimishwa kutunga nyimbo ya rais.
Mm.
Baba Moi umetutendea mema, umejenga barabara, umetupatia stima, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Namna.
Hizo siku
Hatukuwa na stima.
umetoka Mathare, mnasema umetupatia stima, eh?
You guy, umejenga, umezuia mmomonyoko wa udongo.
Eh.
You guy.
Umedumisha usalama.
Yeah.
Eh.
So shachukuliwa. Tukapelekwa KICC you guy. Gwenyewe alikuwa anakaa.
Nani aliwachukua?
Si nini tulichaguliwa chuo you guy.
Oh, okay.
So unajua sasa mimi kuna times sikuwa na njumu. Na Wamasai hawanaga njumu. So nikaambiwa tu wewe kuja tu vile unakujanga.
Ndauo ndongo.
Lakini
Sema.
lakini sinafikiria uvaga kala ma.
Waga wanavaa kala but ilikuwa ni kira.
Sa hata mkwenda na kala.
Mm.
Unajua si tulikuwaga, mimi nilikuwa nimepigilia sisal you guy kwa kiuno jo.
Yeah. Umeenda kudansia Moi. Yeah.
Sisal kwa hiyo time jo kungekuwa na ugay you guy. Hiyo picha yangu jo sijui ningejitoaje kwa hiyo. Juu nimepiga sisal alafu na dance ya mwanaume you guy.
Eh.
Tunazungusha alafu najua lazima ungeweka kidole. Lazima
Oh! Ulinotice tukiwa kwa ile dance challenge, eh? Eh, hii raya ilikuwa
Hey. Iko sha practice na Moi.
Kwa shanga hizi, I've seen this before.
Nisha practice na Moi you guy.
Yeah.
Nilikuwa nisha practice na Moi but
So mlivalishwa sisal kwa nini? Ndi kitu si understand.
You guys sisi ndio tukaimanda huo you guy, traditional dancers.
Nda huo uvaga nini? Au sio uvaa inaitwa nini cho?
Hizo mashuka.
Yeah.
Sasa unajua si bado tulikuwa watoi, so tulipelekwa kama Morani. Morani. Hao ni wale wametoka Umorani. Msituni.
Msituni.
You guys.
Yeah, I know Mathare is a jungle, but
I guess a concrete jungle, you
You
yeah, si ndio
guys.
guy unajua hiyo time aunge bishana.
nashinda tu. Yeah. Ila si concrete, it's a muddy jungle.
Sticky.
Aunge bishana you guy.
Yeah.
Eh.
Aunge bishana.
Eh.
Juu unajua pia hiyo time mtu kama mimi nilikuwa nakaa kabla sijatoa do chuo.
Yeah.
Zile do tulikuwa tunatoa za primo.
Mm.
So hakuna vile ningesema tena mwalimu siendi, sababu walikuwa wanaichukulia ni kama tumekuachia masomo hiyo siku zote kama mama yako hajatoa pesa alafu unakataa kuimbia Moi.
Yeah. Yeah.
So ilibidi tu niende you guy. Na ule mtu mwingine pia tushaimbia ni Nashon Kirema.
Oh, okay.
Yeye alikujaga St Bridget's Primary School. Kwa wale wanaijua iko hapo kando ya ziwa. Imeshikana na chuo yenu.
Oh, hiyo pia mlimdansia. Okay.
Hiyo Kirima alikuwa anakuja kuchangia, kulikuwa na mjengo ya sikumbuki kama ni Workshop, nafikiria ni workshop.
Mm.
Mm.
Oh, okay, 'cause hii story ya unda huo nakunga nilimcheki na nikaona jua raya kaa hizi msee anafaa kuifanyisha the sheng test, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, unajua kuna vile unaweza pitia pale, alafu uione tu imeruka kidogo, alafu toke, "Hey, buda, ngumi ni ikisema mbwekze uko huyu ni Masai gani huyu?
Mm. Eh. Eh, eh. Eh.
Masai iko Mbogi Genje, you get?
Eh.
Yeah, ama usikie tu imeita Madha Mokoro ama Montres, you get?
Eh. Eh. Eh.
Unajua hii raya yeah, ni mbojo,
Nimbo.
Niliona amejump a
lakini
Mm.
foot.
Mm.
yeah, jo, raya ziruka jo,
Yeah. Is it?
Ah. But ako hustle.
lakini unajua inaitwa the hustle, you guy.
Mm.
Unajua as long as anaingiza ka kitu, mi naona tu ako tu sawa.
Mm.
You guy, lakini be good at your hustle, you guy. At least ruka kidogo. Mi mwenyewe si Masai, lakini ukiniweka pale, you guy, kana tafuta mogo, you guy, unga, you guy, naweza ruka mpaka yay!
Eh. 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 Eh.
Yay! Unajua lazima pale ujipatie ile like
Eh. Eh.
Mm. Mm.
alafu at least ufanye kale ka dance. Unajua kile
Hata kale
Eh, eh.
raha
Mm.
ile before hata akiruka kuna vile
Mm. Eh. Kuna vile kichwa wanga inatingishwa.
Yeah, una nini, yeah.
Eh.
Alafu unachapa some chant.
Sijui ni momentum, ni kama ako idling.
Mm.
Unajua kuna ile ile kama ya ndae jo.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Alafu unachapa some chant fulani ile raha zinafikiria kuna vile you know what you're doing.
Mm. Mm.
Huwezi ruka for shit.
Yeah. Ile raha yacho ilituangusha sana jo.
Eh. Eh, anakaa tu ni kama alikuwa na hangover you guy.
Yeah.
Vile nilimcheki. Hiyo ni raha ilikuwa imelala tu kwa bar.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa inaambia raia zingine, kesho niko kasi. Kesho mniangalie Naivasha. You guy, juu
Yeah.
Eh.
hii raya inakaa ni kama ilitolewa tu Nyeri straight.
Mm.
Nikaambiwa unaweza ruka kidogo? Ah, unaweza ruka kidogo.
Mm.
Twende.
You're a good man.
Eh, hivyo tu. Eh. Sababu unajua ndauo wale watu first wali notice vizuri ni mandauo wenyewe.
Yeah.
Wali notice huyu si one of us. Because wanajua vile wanga hiyo kitu ni spiritual kwao you guy.
Oh. Alafu unajua kuna word moja ile tutumiagi hapa Kenya. Ile siku tutaanza kuitumia jo, wandau ndo atakuwa the first one kuitumia.
Eh. Eh. Mm.
Black America kuna word fulani wanaipenda sana. Wanaipenda mpaka huu ni udhi jo.
Mm.
Inaitwa appropriation.
Mm.
So inakuwaga ni cultural appropriation. Ni ile time unatumia culture kutengeneza do and you never give back to the community, you guy.
Mm. Mm.
And as you know it,
Mm.
Mm.
Njoroge and Ndegwa have been known jo kuvaa, yeah?
Mm.
Kuvaa ile unajua hivyo, kuvaa ile shuka na ku cultural appropriate, you guy.
Eh. Mm. Mm.
Na you don't give back to the culture.
Mm-hmm.
Ah.
Kwa sisi
Sijoro.
Mm.
unajua tunaga hiyo jo.
Mm.
Wenyewe wajaka tunaga.
Ah. Ah,
The only thing ni mkitumia urujire tukule, the revolution shall not be televised.
Ai, ai, ai. Eh.
But kuna kwaga na hiyo. Alafu nafikiria you can discover where ni Masai stroke Kalenjin kakinuka.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa sababu ukue pale unaruka fake, alafu raya fulani kwa huo si Masai, shikeni yeye.
Mm. Mm. Ah.
Raya sasa unajua umeruka, juu umetoka mbio.
Ah, you guy unaenda.
Raya sasa kuulizana, is he Kalenjin or Masai?
Ai, ai, ai.
Umeishia kuishia, eh.
Ai, ai, ai.
Lakini wacha pia tu remind wase there are easier ways to win in life, si ndio?
Yeah.
Yeah, so saizi kama unataka ku win big, make sure umeingia Linebet, si ndio?
Mm.
Jia line.
Yeah, so Linebet ni the best betting company jo, ile unaweza bet nayo ukiwa hapa Kenya.
Mm.
Unajua kwa nini jo?
Mm-hmm.
Winnings zako jo zinakuja jo bila ushuru jo.
Mm.
Mm.
Yeah, zinakuja zikiwa full. Because yeah, so mnajuaga ile kitu happen hapa Kenya jo.
Hazikatwi?
Yeah.
Unakaingizaga pale jo, una potential winnings jo.
Mm.
Mm.
Unakufa moyo jo.
Possible wins.
Mm.
Yeah jo.
Mm.
Hizo inakuwaga like unashindwa jo, umeka songovo,
Eh?
Mm.
odds ni 2, unajua hii ni tao mbili, si ndio?
Mm.
Mm.
By the time jo kanafika jo nachika kamefika 570, unashindwa. Alafu sha notice hata ukiseti nini bet alafu isiende vizuri
Ai, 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 ai.
Mm.
au kurudishia do yako kama imekatwa ushuru. Unajua kwa hivyo?
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah. You get ushuru. So vile tunaambia wasee jo, kama hutaki story kama hizo,
Mm.
Mm.
ingia linebet.com leo, alafu make sure umetumia promo code ya Ekonene.
Yeah.
Ekanene.
Ubaki umepata hiyo ni nini inaitwa bonus
Mm.
Yeah.
Bonus, you got.
100% tax free.
Mm. Tax
Mm.
Jo, si ndio?
free. Yeah.
Mm.
Yeah, so linebet.com vile tumekuambia promo code ni Ekonene.
Ikanana.
Alafu of course tunaendelea kuenjoy Easter.
And Easter this time jo inakaa iko dull kiasi. I think like one of the funniest things ile nishaona hii Easter ilikuwa kuna picha fulani jo Rael ilikuwa imepost jo, ilikuwa juu ya Yesu. Yesu amesulubiwa kwa msalaba. Alafu jo ilikuwa Yesu mweusi, alafu apart from mweusi jo alikuwa na kitambi, alafu apart from kitambi alikuwa na spectacles. Jo nikashindwa huyu Yesu. First of all iko unfit.
Akaa Judas.
Alafu apart from kuwa unfit
Eh.
Yeah.
na kuwa na high cholesterol, pia haoni mbele.
Yeah.
Nashindwa jo, unajua ni Yesu hata akisetiwa kwa msalaba aanze kuongea with the two thieves.
Eh.
Anashindwa nani anaongea kwa hizi ona. Yeah.
Yeye anafaa kutetea dhambi zetu.
Ay, ay, eh.
Yeah. So hii Easter mmekuwa up to what you guys? Yeah.
Mi nilijua ni Easter. On the day we are recording this ilianza like jana yake.
Yeah.
Sikuwa najua you guy.
Yeah.
Yeah, mi
Na si wewe ni mtu wa church ama?
napata tu group zimeniambia good, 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 good.
Yeah.
Oh.
Kuingia pale ndio naona iya, by the way. Yeah, Good Friday.
Good Friday.
What's so good about it?
Yeah.
Yeah, but kamekauka you guy. Wase wana your vibe.
Yeah, kuna vile kamekauka jo.
Yeah.
Alafu
Tunakumbuka hata tukiwa watoi mkifunga for Easter holidays, wase walikuwa na travel. Saa hii yes, mabaro ziko empty, but ni wase wako mtaani you guy.
Yeah.
Hakuna mse ametokelezea you guy.
Alafu najua imenikumbusha jo vile ilisemekanaga kwa kitabu takatifu, Yesu atakuja kama mwizi ndani ya usiku, ama mwizi usikuni.
Yeah.
Kuna jina kama usikuni.
Hakuna you guy.
Usiku wa manane, usiku wa manane.
Usiku wa manane jo. You guy, kuna hii video.
Hati usikuni.
Kuna you guy, kuna nini
Yeah, you.
Usiku wa manane je?
jo? Skiza jo, skiza jo.
Eh.
Yeah, you.
Kuna hii video imekuwa ikigo round ya raya jo, iliingia kwa an electronic shop
Eh.
Usikuni.
Oh.
jo. Usikuni jo. Unajua ni siku gani jo?
Eh.
Siku ya Pasaka jo.
Ay, ay,
Okay.
Alafu raya jo iliingia ikiswing.
ay, ay.
Ni kama ilikuwa inajua Yesu alipepea kwa msalaba jo. Ikaachilia, ikadunda, ikagonga kichwa, alafu ikamanyuria jo.
Eh.
So kile nilikuwa nashindwa. Sasa ukiamua kudu, you know, the same thing tumetoka kubonga juu ile Maasai. Like at these things, if you want to be a thug, nafikiria kuna vitu lile ukuwe fit.
Be fit.
Like kabla uingie usema nitaingia na roof. Lazima upige tizi, nikiingia na roof nitafikaje? So kile naweza advice raika ni first of all unaeka mattress, unajua? So ukiingia, unaanguka kwa mattress kwa like okay sawa. Then unaenda ukireduce.
Unatafuta Athena mattress.
Yes, unaenda ukireduce mpaka alafu upige tizi time kidogo, hii raya jo ilianguka, alafu nikaa iligonga kichwa. Unajua vile si uonaga kwa movie jo, iligonga kichwa jo kwa glass jo. Alafu jo haraka haraka ikakumbuka jo Jesus shall come as a thief in the night.
Eh. Ay, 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 ay.
So try to imagine the next day ingekuwa haikudedi, alafu the next day ule mtu akuje.
Eh. Eh.
Unajua akifungua tu mlango naanza, mwanangu ni mimi Yesu Kristo. Nilikuja usiku kama mwizi.
Eh. Eh.
Shida ni nitie ambulance.
Ay, ay, ay.
Shida je hii raia je imeamua gani?
Amesahau kujiponya.
Eh.
So kujiponya je. Yeah, cause hata ingeiba angetokaje?
Eh.
Wacheki like sawa.
Angeweza kupanda hivyo juu. And then ni kama pia alikuwa ako tei kiasi. Eh. Kama hizo raia waga zinaiba zikiwa tei you guy.
Yeah.
Mm.
So, you guys, Ian, what do you think about this dude and coming back as a thief in the night? Yesu anaweza rudi as a thief in the night kweli? Let's now tuangalie Kenya, the 254. Yesu anaweza kuja kama mwizi usiku.
Anaweza kuja but tusijue ni yeye, ama ikuwe tu alikaa mla hatujuangi you guy. Juu saa hii raya ziko na pressure zingine you guy. Nikwambia raya ziko fit.
Mm.
Yeah.
Insomnia siku hizi mwizi wa usiku you guy akipatiwa tu anonymous tip. Hata nilicheki kwa news leo kuna raya zilipatia na anonymous tip
Eh.
Yeah.
kwa warehouse.
Eh.
Akasema hizo raya zinatengeza wako na ethanol.
Yeah.
Unajua how hard it is kujua ti mtungi iko na ethanol you guy.
Mm.
Wasi wako na time you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
So you guy tuseme ati heaven imefunguka you guy, ati sijui light. Umecause disturbance usiku.
Alafu nasema
Zizi, unajua heaven ikifunguka tutajua wewe ni Yesu.
Mm.
Shida ni ile umekuja tu kama mwizi vizuri kabisa.
Mm.
Wewe try
Ah.
Breaking and
kuimagine.
Ile amejificha.
entry.
Eh.
Tumemsikia kwa Central Bank.
Sahi anafa, sahi niko sure you check irada
Mm.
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 na ashaangalia other ways you can.
Yeah. 'Cause we try kuimagine ati wacha Central Bank you get.
Mm. Mm.
Eh, Ian.
Mm.
Unajua Yesu lazima ianze na maskini wa parokia.
Mm.
So try kuimagine Yesu amerudi ngapo akaamua iko nene.
Eh.
Acha nianze na nyumba ya Francis Kibe.
Mtumishi.
Pataraya vile kuwa inasema hailalagi jo.
Ai. Eh.
Ulikuwa unasema hiyo title yako ilikuwa apart from maskini.
Eh? Gani? Maskini wa parokia.
Ulikuwa na title kwa altar.
Mm.
Mm.
Oh, Toto Misa. Eh.
Yeah, Toto Misa you guy.
Ah, siona
Unajua, si atakuja hivyo.
ona hii raya you guy.
Eh? Ndugu Francis.
Hii raya ni eh?
Eh? Ndugu Francis alikuwa Toto Misa.
Eh. Eh.
You guy anapata Toto Misa ako na ngumi ingine. Ngumi si toto jo.
Na miss.
Yeah, alafu yeah.
Eh, eh. Eh.
Shida ni nini?
Eh.
Yesu anatandikwa, amefura mpaka unajua vile mtu tandikwa na fura mpaka raia haziwezi jua the
Mm. Eh.
Yeah.
original face.
Eh.
Yes.
Eh.
So you guy, Yesu akikuja kama mwizi, anaweza survive hapa Kenya?
Mm. Inalingana you guy.
Mm.
Unajua kama ni hapa Kenya italingana ni mwizi sampuli gani.
Mm. Mm.
Akiwa ni mwizi wa kisiasa anaweza ponea.
Yeah.
Na anaweza rudi heaven kama hajaguzwa.
Mm.
Lakini akiwa ni mwizi wa kuku you guy, kabla explain yeye ni Yesu.
Yeah. Mm.
Kabla explain yeye ni Yesu, you guy atakuwa hana macho jo.
Mm. Yeah.
Kabla aseme ni mimi Yesu, kwani hamjasoma Biblia? Weza kuwa ai, ungesema mapema. Sasa itakuwa namna gani Yesu?
Mm.
Umeanguka pande mbaya. Unajua sasa area kama kwa slum you guy.
Yeah.
Kuna raya mob sana zinashindwa utazipelekaje. So but akianguka kama mwizi mwanasiasa ibedo ya country, sioni kakimnukia.
Mm. Yeah.
Hata hatuwezi tukamjua, hata hawezi shikwa.
Yeah, akikuja kaa nini?
Mm. Haezi bambwa akikuja kama mwizi.
Mm.
Unajua sasa hatujui atakuja kama mwizi wa aina gani.
Mm. Mm.
Juu siku hizi kuna waizi wengi you guy. Mm.
Yeah, but sasa hiyo inamaanisha pia ni opportunity jo ya Yesu atonge jo kwenda kuiba usiku jo iga.
Mm. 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 Mm.
Jo. I shall come as a thief in the night.
Eh.
Yeah.
You guy na unajua yeye naye hatachekwa na yeye. Because yeye hakusema anakuja kama thief.
Yeye alishafika. Yeye alishaji-announce.
Yeah, lakini sis, unajua unatembeleaga kila mtu one by one.
Eh. Mm.
Yeah. But I think kama Yesu anakuja as a thief in the night, kuna countries atachagua jo.
Mm.
Tasema of course akina Saudi Arabia tuwezi dhubutu jo. Alafu one Africa jo hizi raia zitanitandika jo.
Eh.
Na unajua after zile whips za 2000 years ago hataki hiyo story tena.
Mm.
Kwanza sahi.
Raia zitakuja na 9 by 9 jo ike.
Eh.
Iko hapo John chapter 9 verse oi.
Eh.
Hey. Alafu of course
'Cause hata akaingia wale watu wanaweza mvamia kwanza ni mapasi hicho. Unajua saa hii ndio umeivisha ministry yako yuka.
Mm. Mm.
Yenyewe.
Alafu sikie ati boss amefika.
Ah, ati tunafunga kazi. Haiwezi.
Guy Lovilo Gomba.
Kama wanazusha about property yao ati sijui inataka kuchukuliwa na serikali.
Mm. Mm.
Alafu waambiwe like hapana, achana nayo.
Mm.
Oh,
Twende niko na ingine pale juu.
Mm.
damn, sikuwa nimefikiria hivyo.
Umekuja
Yeah.
Eh?
Mm.
Raptcha.
Mm.
Yesu amekuja as a thief in the night, alafu akaamua let me steal from my house, aka the church.
Mm. Mm.
Alafu jo ikuwe ni church ya Pastor Ng'ang'a jo.
Are you guy Ng'ang'a nammalizia hapo hapo. Ng'ang'a nammalizia hapo hapo.
Yeah.
Ai.
Kuna kamtu kaliingia hapa kajiita Yesu.
Ai, mimi najua Biblia, unaniambia Yesu kitu gani?
Kamalizana.
You guy anaweza malizana naye hapo.
Yeah.
Anaweza malizana kwa railway huko nyuma. Unajua ukuta ya church side nyingine ni railway. Ndio maana hiyo raia itakagi watu walale.
Mm.
Juu unaweza anguka kwa railway.
Alafu shida ni nini pia?
Ai, ai, eh?
Ni Yesu jo atakuwa amekuja na donkey jo.
Eh.
Ile raha iko na range. Unajua inakuwaga na range jo.
Yeah. Mm.
Haichekagi jo.
Mm.
Kuna Vogue.
Mm.
Yeah.
Mm.
Utapata imeandikwa supercharged. Ama supercharged inakuwaga ni sport.
Mm. Mm.
Umetoka na kadonki kako ila raha iko na wewe.
Mm. Mm.
But I think that's another way.
Yeah.
Eh.
Like ukienda kuiba usiku, make sure tu umefunga kadonki hapo nje, alafu uingie. Mimi ni Yesu,
Mm.
nilikuja na punda.
Nimepack.
Eh.
Zikikuja kawaida
Angalia parking.
Eh.
kanaweza enda vibaya jo, kanaweza enda vibaya, but of course tunahope wasa wamefurahia hii Easter, 'cause hii Easter the only thing naona ni kaa watu wamesota this time, kuna kaa
Mm.
Yeah, na
kumeboeka.
Mm.
nani hii gava imetu si ndio tumesulubiwa hii Easter, you guy.
Mm.
Tuko kwa msalaba, you can't get out.
Mm.
Yeah.
You can't get out, you guy. Kuna kitu unafanya. Try kusonga, unatry hata unajua unapanga budget.
Ah.
Unajua kitu mbaya ni watu hiyo wamefunga chuo. Sasa unajua budget imeongezeka times 4. You
Mm.
Yeah.
guy.
Stima you got.
Yeah.
Stima ndio mofa.
Unajua saa hii makeja mob za Kenya wapikangi lunch.
Mm.
Oh.
Mm.
Eh? Sasa unajua lazima account for lunch jo.
Mm.
Eh? Eh, raiyaa za Kenya ziliamini hata ni kujiambia.
Mm.
Yeah.
You get the last time niliona hapo ukakaa ukaniambia ati I have lunch.
Mm.
Yeah, najua jo.
Eh?
Lunch inakuwaga, by the way, you guy.
Mm.
Lunch mnapikanga sapa kibao, alafu ina extend.
Ile itabaki.
Yeah.
Ina extend.
Ka extension ka kesho.
Yeah. 'Cause imenikumbusha jo hapa Afrika
So
Mm.
si wengi wetu tunafanyaga hiyo intermittent fasting na
Mm.
siku
tuifanyagi juu tunataka jo, unajua hivyo.
Mm.
Yeah, inakuwaga hivyo 'cause unapataga like a lot of families dishi ikiwekwa kwa meza inaisha, alafu unajua hakuna fridge, you guy.
Mm.
Hakuna microwave, so mkilala ni mpaka asubuhi jo.
Mm.
Yeah. So you guys unajuaga hizo ile like
Tunajuaga.
Yeah.
sembe inawekagwa kwa meza, mnaanza kuangaliana hivi.
Ah. Ah, you guy inakuwaga hata inakuwaga ni third world war.
Yeah.
Kwanza ikikuwa ni zile familia unapataga maboys ni kama wasita.
Yeah.
You guy. Ikiekelewa kwa meza kama mmoja hajafika home unajua inakuwaga ni war.
Yeah, inakuwaga ni hivyo, yeah.
Juu hata bakishiwa.
Yeah.
Itaenda tu ikienda hii. And then akam kuna raiyaa nilikuwa najua kama hizo. Nishakupigia story ya hizo raiyaa.
Yeah.
Ah, zilikuwa raiyaa tisa jo. Jo.
Damn.
Githare's finest jo. Timu ya rugby. Kuna raiyaa moja ilikuwa inaitwa Mwas jo. Washatoana wao kwa keja ya mabati. Wakaingia kwa jirani jo you guy.
Josembe.
Eh, jo. Alikaa jo akapata ndio wamemaliza. Wanalamba lips.
Eh.
Eh, alafu walikuwa wameipika na pork jo. Na pork ilikuwa ipatikani ovyo. Ashaulizia hiyo raiyaa ingine. Wapi yangu? Raiyaa imelala kwa kiti.
Yeah.
You guy walianza kuona na wao. Eh, because as in ilikuwa ikienda imeenda. Hizo ni zile familia kakienda.
Yeah, kalikuwa kanaenda.
Eh, kakienda kameenda. Eh, so ilikuwa kabla iekelewe kwa meza. Eh, kumwagi unajua walikuwa wanaulizana. And then sasa ndio alafu sasa ndio inakatakatwa.
Kabla waanze.
So vile umesema ni ukweli you guy, familia mob hata kama ni mchele inagawanishwa kwa sahani zote zinajaa.
Yeah. Yes, ndio, 'cause even hizo ndio zile families inabidingi like the parent ana pakua chakula hivi.
Mm.
Yeah. 'Cause hata imenikumbusha jo, like back in the days jo, tushaenda kuona anti yetu fulani alikuwa na stay hizo maside hizo siku tulikuwa tunazitaga hiyo side tulikuwa tunaitaga Gaylord, you guys.
Mm. Mm.
Sijui kwa nini tunaita hivyo.
Okay.
No didi, you guy.
Mm.
No, no dead there.
Unajua hii area ukitoka nini, ukitoka City Mortuary,
Mm.
Yeah.
wacheki.
Mm-hmm.
So hiyo area ukitoka City Mortuary hizo ma places ziko ukipanda hivyo Ngong Road,
Mm.
Mm-hmm.
kuna place inaitwa Gaylord, but this specifically I don't think ilikuwa Gaylord, but ilikuwa hizo sasa area.
Mm-hmm. Mm.
Ukiwa Ngong Road, hii ni place gani ukienda maside za kabla ufike Prestige, hiyo area inaitwa ni
Mm.
Oh,
Kilimani ama
Ah, zi.
I don't know.
hiyo ni part of Kilimani?
Ukipita tu Nairobi Baptist hapo between, oh, hata sijui.
Yeah. Hiyo part yote ni Kilimani, I think still.
I think inaitwa Gaylord.
Yeah, okay, whatever. So you guy, tushaishia kwa huu anti yetu jo.
Mi nasikiaga tu raiyaa zinaitaga tu Ngong Road you guy. Mm.
Yeah.
You guy ashaleta jo osobuko.
Mm.
Unajua osobuko jo,
Mm.
Mm.
you guy. Yeah, osobuko inakuwa ni ile nyama iko juu, afu hapa katikati jo ni kaboni, you guy. Unajua tunashindwa like, yani ulienda unanunua nyama gani hii inakuja na mfupa na they are organized.
Mm. Mm.
Unajua ile poverty waga serious.
Mm. Mm.
Unaendaga jo kwa unaendaga kwenyewe,
Mm.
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 alafu unashindwa. Alafu sasa on top of that, amepakua vitu, so unaenda unajiwekea we mwenyewe. Unajua umezoeaga poverty ile mother unajua alikuwa mpaka na zicount jo.
Ah. Ah.
Iko nyama moja mbili tatu ja,
Mm.
Mm.
moja mbili tatu ja, moja mbili, mnawekewa. Alafu mnawekewa kasupu jo.
Eh?
Mm.
Alafu sasa ni sembe. So you get poverty.
Eh.
Mm.
Umeisha ile place ile ni eat as much as you can.
Eh.
Poverty imekutraumatize mpaka hata ukuli. Usha notice?
Eh.
Mm. Mm.
Unafika hapo juu pia uko rada, uko like wataona nikikula.
Sema mimi ni maskini.
Mm.
Kuzira ya wewe ndio unasema jo ushaienda ukakula. Kwa hii raya ikitupatia story iliendaga
Mm.
Yeah.
kwa watu ikakula nini. But mimi nakumbuka hiyo ilikuwa na hiyo trauma, you guy. Like poverty is traumatizing, you guy.
Mm.
Poverty ni traumatizing kabisa. Kabisa kabisa because mi bado mpaka wa leo niko na ile tabia ya kubakisha nyama. Yaani haijai niacha.
Yeah, oh.
Nastukiaga nimekula sukuma and then nimetuweka kando jo. Unajua pia watu wangu niliona wako hivyo.
Eh.
Eh.
Nikauliza nani aliwafunza hii tabia? Niliona raya zinakula sukuma.
Mm.
Raya inang'ang'ana na sukuma kiraya.
Yeah. Ige yako saina nini?
Anazieka kando juu.
Ya hii raya saina ni therapy.
So mi hufanya the opposite.
Mm.
Na tukienda place, tuseme buffet, tushaenda buffets na nyinyi.
Mm.
Mnajua muanza na ile ya mwisho kwa sababu ile nini dish ya mwisho ni inakuanga na the proteins.
Mm. Mm.
Huku ingine ni ya kufanya usikuwe na tamaa mingi ya kutumia the expensive stuff.
Mm. Mm.
Yeah.
So mi attack from behind nikirudi hivi, yeah.
Oh, kuanzia manyama huko. Oh.
'Cause nimeshindwa na hii raya.
Na
Mm. Mm.
nikianza on the plate, mi huanza na ile expensive juu.
Mm. Mm.
Juu unaweza ambiwa "Brrr, emergency."
Eh.
Racha ni raya ya cheza ovyo.
Eh?
Mi nafikiria nimestudy raya.
Eh. Mm.
Nafikiria most probably Ian you stay kwa zile neighborhoods, neighbors visit neighbors, you get.
Mm.
So jaka neighbors visit neighbors, unataka by the time mi raya inafika ninapata joko tu ndani ya uko tu kwa sukuma.
Mm. Ushamalizana.
Hey, hii serikali ya Ruto siku hizi tunakula.
You guy before maombi, you guy. Mnalock mlango.
Eh.
Inaweza bidi na hakuna nini.
You guy hata na sio si kitu mob.
Eh. Ah, lakini siku hizi majirani wanaelewa, you guy. Raiki kutembelea.
Mm.
You guy, watu wanaelewa tu.
Yeah.
Anakuambia chakula ni ya familia peke yake, unamwambia si hata unaona sufuria ndio hiyo hapo mzee. Eh, si unaona tu ndio hiyo sufuria hapo.
Mm.
Sasa tutakupatia chakula kutoka wapi? You guy, na raya zinakula tu. Unajua kitambo raya zilikuwa zinaficha.
Yeah.
Watu wanaacha kusosi kwanza, wanangojea kama ni mgeni wa madha anamalizana na madha, kama ni mgeni wa buda anamalizana.
Oh.
Siku hizi raya zinakula. Mpaka raya sasa hiyo inakula inakwambia, umeona hii uchumi vile imekuwa mbaya?
Alafu unajua
Ai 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 ai, ai. Uchumi imekuwa mbaya sana. Na raya inaelewa.
Yeah. Alafu siku hizi unajua huwezi toa excuse ya news.
Mm. Mm.
Unajua kitambo ungekuja nimekuja kuona habari.
Mm.
Siku hizi nimeambia raia hivyo nakwambia, acha nikununulie bundles.
Mm.
Zile za 1 hour.
Eh.
1 hour ni 1 GB.
Eh.
Ingia pale tu.
20 bob.
Hapo inakufungulia jo.
Ai.
Inakupatia jo ikiwa na Citizen tayari je
Siku hizi
Eh.
nakwambia enda ujipange.
Eh.
hata hakuna karibu, you guy.
Ai. Mm.
Yeah.
Mm.
Siku hizi ukifungua mlango unatoa tu kichwa, you guy.
Mm.
Mnamaliza naye hapo nje.
Mm. Mm. Ni serious kabisa sababu nakumbuka nilikuwa nimeenda kubuy sukuma juzi, you guy. Sukuma, unajua sukuma zinakuanga fresh Nairobi 24/7.
Yeah.
Nikapata jo zimehoha jo. Nikauliza nikamwambia staki hizo. Juu niliziangalia nikaona zinakaa kiraya. Ndio mother akaanza kunitolea story. Sasa hata siku hizi sukuma zinabaki na zilikuwa hazibaki.
Oh. Yeah.
Nikashindwa tena ni aje ni kiraya hivyo.
Okay.
So pia hawa mother pia wanakapitia because zile vitu wanauza zikibaki na huharibika.
Yeah.
Manyanya na manini. Mm.
Na kamefikaje jo hiyo level jo?
Mm.
Kamefikaje mpaka kakaenda? 'Cause ukitaka kujua uchumi ni mbaya, ni ile time mpaka the friends of the president wanaamua, you know what, it's time to start committing crime, and not just normal crime.
Mm. Mm.
Kujua crime ya mapolitician na kwa corruption, ile tu like public funds.
Mm. Mm.
Kiona majuzi tukibonga juu ya vile Fernandes Barasa
Mm.
alienda hapa ameshikwa akiwa ndethe.
Yeah.
Mm.
Alafu hatukuwa sure jo kaa ni Echesa.
Mm.
Mm.
You guy ni Echesa jo.
Yeye ndiye alicheza hiyo ngori.
Mm.
Echesa ndiye alicheza hii ni ndijo.
Eh. Yeah.
Like ikifika level mpaka raya kama hii iko like, unakumbuka ile footage ya akiwa kwa mchawi ilete.
Mm. Eh.
Mm, mm, mm.
Let's see if this dude can give us something.
Eh.
Lakini pia ukiitisha do, utaitishaje 200 million? Unajua 200 million is a lot of money, eh?
Yeah.
At least wangeitisha hii raya 2 million.
Mm. So alikuwa CS wa mchezo, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Akaleta mchezo kwa game.
Mm.
Raya ilileta mchezo kwa game jo.
Eh, lakini walifanyiwa mzae mbaya. Mm.
But hii raya unajua saizi Easter imekula Easter ndani jo.
Hawakumdu poa.
Unajua hivyo?
Mm.
Walitupwa ndani.
Mm.
You guy jo, acha atupwe ndani jo.
Yalitupwa ndani jo.
Kuweka jo haga ya governor jo online, you guy. Haibambi.
Ukiwa afadhali haga jo, aliweka nyeti jo.
Yeah, kuna
Unajua
unajua rasa ukicheki ya mwanaume ama ni unajua unaweza tell Alikuwa amefunika other things, unaona?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Then rasa ya mwanaume inakuanga imeanikwa since utotoni.
Mm.
Unaona tu kijana tu vijana tu wanaume.
Mm.
Hata tukioshwa tunaambiwanga tu tukimbie.
Aya, tutembee mpaka kijani.
Hiyo ndio towel. Unajua towel ni upepo.
Mm. Mm.
Kishakata lap turudi.
You guy.
Mm.
Nakumbukaga hizo siku jo.
Eh.
So hii raha ilikuwa tulionyeshwa na Lingajo.
Mm. Ah, lakini manzie chesa jo, si fiti.
Yeah.
Si fiti. Unajua kuonesha mwanaume mwingine sehemu zake za siri. You guy unajua saa hizi hajatembea mahali popote in peace.
You guy unatembea tu.
Hmm?
Unatembea, kulikuwa na baridi hiyo siku, yeah.
Huko Ocha. Huko Ocha akienda kuomba kura.
You guy naomba tu.
Ah,
Raia za Afrika tunaheshimiwa, heshimiwa, you guy.
you guy huko Ocha haezi omba.
You guy tunaheshimiwa.
Huko Uluyani huko. Hmm?
Lakini you guy, wacha nikuulize hii.
Mm.
Kwa sasa choice ni hiyo.
Mm.
Kende kubwa ama wallet kubwa, you guy?
Mm.
Chagua moja, you guy.
Eh?
Kende kubwa, yeah.
You guy wallet, wallet, wallet. Eh.
Sisi haitatembea tu.
Mm?
Yeah.
Eh.
Wallet ndio makende, you guy. Unajua hivyo?
Eh, you guy.
Wallet ndio.
Eh, juu unajua pia ukiwa na kende kubwa bila wallet utakosa mtu akupea.
You guy utashangaa.
Because mademo ataona, I risk it for this guy na hana kitu.
Yeah.
Eh, ai. Haiwezi.
Itakuwa nini hicho?
Mm.
But raha za Kenya jo, alafu unajua pia kuna hii story tuko tunabonga juu yake jo Friday.
Mm. Mm. Mm.
You guy ulisikia hii story jo?
Gani hiyo?
Kuna raya jo zimekuwa zikiiba Nairobi na fare, you guy.
Mm. Eh, yeah.
Ulicheki hiyo?
Eh, niliona catapult you guy. Nikashindwa wanaibaje, wanagonga mtu nayo because unajua fare.
You guy si mtu jo.
Eh?
Si mtu.
Eh, juu ukipigwa fare mzuri ya magoti you guy unajua unakaa chini. You guy ukiekwa ya magoti ipate kneecap vizuri.
Unaweza tulia.
Ah, you guy unakaa tu chini.
Yeah.
Fare ni hatari.
Ni window jo za gari jo.
Eh, eh, eh.
Hizi raya jo hazijali umefanya kazi miaka mingi. Yeah, you guy umechukulia ka inaitwa ni ka Volvo XC90 jo, you guy.
Eh. Mm, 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 mm,
Yeah, it's the safest car in the world. Raya imekuja jo na mawe jo.
Ta.
mm,
Kaachilia kakapasuka mara ya kwanza hujakata.
mm,
Yeah.
Inachukua ingine. Yeah.
Juu hizi ni za mawe, nakumbuka tukizimake sisi tukiwa watoi, tunaeka copper wires.
Yeah, unaikunja hivi.
mm, mm,
Unaikunja pia umedu hivyo.
Yeah.
mm.
Kwa dangerous.
So hizo ni dangerous you guy.
Ah, hizo ni serious. Mm,
So hizi ni hiyo ni mawe sasa unaweka.
Yeah, ilikuwa mawe jo.
mm,
Alafu ni squad ya mtu nne jo.
mm, mm, mm.
Ati raya tatu zina operate, alafu kuna dem yuko on the lookout.
So wanavunja kioo and then wanaingia kwa
Yeah, wanaingia kwa ndae, alafu sasa kuna dem anakufuata.
mm, mm, mm,
Sasa wewe ndio mwenye ndae. Anakufuata ndio akipizi raya na rada.
mm,
So unasema, ameingia, anakuja, anakuja. Then zinaiba alafu zinaishia.
mm, mm,
So ndio kwa nauliza hii raya inaitwa Ian, is that robbery with violence, you guy?
mm,
Kama amevunja gari, you guy, unafikiria ni robbery with violence?
mm. Hiyo ni robbery with violence you guy.
Kwa nini jo?
Si wamepiga gari.
Kwani gari iko na maisha?
You guy, gari jo iko na maisha jo. Raya zinapenda gari kuliko bibi. Hapa nje unapata raya inapenda gari kuliko bibi jo.
Yeah, najua kuna raya kaa hizo.
Kuna mpaka raya ukaa tu kwa gari zinakataa kuingia kejani. Yes, ya raya zinakujaga ziko, ah, hiyo nyumba haina raha, wacha nikae tu kwa gari yangu kiraya.
Yeah, najua.
So ukivunja gari you guy, umemvunja roho kabisa.
You guy, that sounded personal, you guy.
You guy ni personal. Si mimi nilikuwa nakaa kwa ndai you guy.
The wing road, eh?
Eh, the wing road you guy. Alafu unajua wing road iko na boot bigi, unaweza lala huko nyuma.
Yeah.
Eh, hiyo ni personal kabisa. So gari ya mtu kuguza najua inakuwaga ni shida. Na unajua madem sijui vile wanachukulia magari, sijui kama wako na relationship na magari kama maboy, lakini kama gari ni ya mwanaume, you guy kanaweza nuka. Kanaweza nuka juu ukiona mahali ndae zimewekwa zimepakiwa mingi.
Yeah.
Kuna ploti mahali kama paipu. Uone mahali kama paipu kuna ploti refu and then kuna magari chini. Ukitaka kujua wasee wanapenda magari, moja ilie tu alarm.
Yeah.
You guy unaonaga vichwa kama nne zimetoka kwa balcony.
Raya ziko rada.
Hey, jo raya ziko rada. Kwanza hapo umo. Raya zimeweka magari mahali penye mkoko zinapita, nini zinapita.
Yeah.
So kila alarm ina trigger vichwa kwa balcony. Unaona raya?
Yes.
Zinasikia alarm zinatoa vichwa kwa balcony and then unaona tena wamerudi wamekaa. Sijui wanaogopa ndae zitaibiwa.
You guys wanasema kaa raya uko kwa ile harakati ya kufanya mapenzi na wife,
Ya kushiriki.
Eh.
inabidi uodho kwanza usi.
Ai.
Kuja uangalie.
The other head, eh?
Unapata raia anacheza na gari yako kwa, nitamaliza na wewe.
Lakini hiyo si ni place risk, yani kwa nini? Kuna area hata ukiomoka kama utalala wewe.
Watu siku Zii, watu wako na mandae umo kwa maploti zimepangana hapo chini mandae kaa 10.
Eh. Mm.
Na hiyo ploti ingine pia ndae kaa 10.
Yeah. Watu wako na
So any alarm ina trigger hata watu huyu unaonanga wamechungulia. Baba gari yako inalia. Unaona mzee ametokea tu. Alarm inalia namna gani?
Yeah, 'cause lazima uelewe jo. Unajua gari Kenya inakuwaga like ni hii kitu waga tumeiweka pale juu kabisa.
Eh. Mm, mm, mm,
So lazima uogope jo.
Waya, lazima.
mm.
Like nitaanza kuonekana kwa matatu tena.
Mm.
Yeah, unajua raha za Kenya zitakagi hiyo story.
Mm,
Unaonekana kwa matri jo, unapata raya fulani na kutolea za ovyo. Like buda jo, yeah, hizi ndio raundi zako. Kwa like ni gani tena hizi jo. Yeah, but yeah, before tuendelee, wacha to pay some bills.
mm, mm.
Sports. Bet on sports with Line Bets.
Tukiendelea, one of the stories ile ilitrend during this Easter period ilikuwa ile time Kabi wa Jesus, kuna vile walifanya face reveal ya mtoi wao.
Mhm.
Then the next day Kabi wa Jesus alikuwa amekaa chini na wife wake, alafu kulikuwa na kamera imewashwa, Alafu jo Kabi wa Jesus sijui alikuwa anabonga juu ya nini, but the next thing I remember is this dude got emotional, you guy.
Mm, mhm. Mhm.
Akaanza kulia.
Mm.
Alafu nikashindwa, I've known these dudes for long, you guy. Raptcha and Ian, I've known you dudes, I've never seen you dudes emotional. Like dude, sikuwa najua umeamua tu kulia jo, yeah.
Yeah. You get kuna machozi yangu toka very inakuanga connected na yawning.
Yeah.
Eh.
Oh.
So nikayawn mbaya, you guy. Kuna vile unaweza to na maybe zile time maybe wasio wananiona hapa kwa kamera.
Yeah.
'Cause there's some things mi nikicheka machozi itatoka.
Oh, hiyo.
Mm.
Kuna tears of joy, si ndio?
Yeah.
Exactly.
Mm.
Tears of joy.
Na tears of joy, hiyo naweza sema mi nakumbuka mob kabisa.
Mm.
Hata December 16th ira ikiwa kwa stage nilicheka mpaka machozi kalia.
Yeah.
Mm.
Lakini tears of pain, you guy, naweza kumbuka specific moments.
Tears of pain.
You guys huwezi kudanganya, the last time nililia machozi ikatoka ni burial day ya bro,
Mm. Kububujikwa. Mm.
Mm.
you guy. Kwanzia hiyo siku, you guy, nimekuwa tu rada, macho sura imegauka.
Mm. Mm.
Yeah.
You guy, hakuna machozi.
Wangetek.
Yeah, wangetek.
Mm.
Macho ngumu. Because you guy, siko ubaya lakini sijui kama mna feel the same.
Mm. Mm.
Hata mi niligo
Kabi wa Jesus
Yeah.
through hivyo,
jo.
Mm.
hata mi nilikuwa tu hivi yuka.
Mm. Mm.
You can, kuna msali kama kaniambia alitap tu hivi, sijui kama I think hapa hata saa hii siku hizi ukiliguza hapa, sijui kama iko connected na tears.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Juu nilisikia tu tata.
Eh.
Yeah, unacheki like because a man's tears have to have a certain
Yeah.
Meaning.
Yeah.
level of preciousness, you get.
Meaning.
Mm.
Because hii raya jo inaitwa nani? Usha notice hii raya inaitwa Kabi wa Jesus.
Mm.
Vile lilia juu ya mtoi, kureveal sura mtoi.
Mm.
Nikajua, kwa nini niko na makende kweli?
Mm?
Because nashindwa kwa nini sikulia? Mi you guys napenda mtoi wangu, nyi
Aya.
Yeah.
najua mnapenda watoi wenyu,
Mm.
Mm.
lakini niko sure jua mkulia. Ati face reveal, si uliona hii raya siku ya kwanza? Hii raya.
Unless haukuwa around.
Eh, ay.
Yeah, jo. Lakini hii raya ilitoa za ovyo jo.
Eh.
Unasema how could believe what was happening?
Eh, jo, nilikuwa ndire analia nini? Juu kitu analia, najaribu kuangalia ni nini analia. Ni sura mtu yako na sura mbaya ama nini?
Yeah.
Unajua? Hizo kwa labda mtu yako na sura mbaya mpaka ako, oh baby wait, wait baby.
Tumsaidie.
Tutaonesha huyu mtoto kwa dunia. Unajua kuna sura mtu anaweza kuwa nayo, mkireveal you guy.
Mm. Mm.
Watu waseme yenyewe you have revealed.
That's a reveal.
Yeah.
Mmereveal. Mmereveal sura.
Yeah. But pia ulitoa za ovyo ati hii raha ilitoka.
Lakini
Kusu notice jo haikuwa inatoka machozi.
No, haku reveal tears.
Ikuwa inalia, ikuwa ina wail.
Mm.
Ikuwa Ina wail. Na hakuna machozi jo.
Hakuwa anatoka machozi. Mpaka akatoka kwa stage.
Mm.
Akatoka kwa hiyo kiti, you guy. Akaenda kutafuta ndimu, you guy. Kujipuliza kwa macho. Alafu akarudi. Babe, have you revealed this? Oh, hivyo akamwambia, babe, no.
Yeah.
Reveal it now. Unajua?
Eh.
Kuna vile azina alikuwa na act.
Yeah, alikuwa na act.
Ukiangalia tu alikuwa na act.
Yeah.
Na hii raya haikosi waga anatembea na kitunguu.
Alafu
Lazima waga anatembea na kitunguu kwa mfuko.
Asi anafaa kuanza kutembea nayo. You get hakukuwa na tears pale.
Oh, anafaa kuanza kutembea nayo? Oh, yeye hakuwa na tears.
Mm.
Kabi wa Jesus jo, invest kwa vitunguu jo. Vitunguu hazijaongezwa bei. At least avocado tunasema imeongea.
Yeah.
Yeah.
Ama kale ka rob jo. Mm.
Zi, kitunguu.
Eh.
Kitunguu hii ya inaitagwaje?
Hii bulb.
Machozi machozi itabubujika jo.
Ukiingiza kwa nini mfuko and then uvunja vunja and then so ujipanguze. Oh baby, akitoa tu hivi.
Mm.
Zitakuwa ni kama soap opera. At least unajua tutaamini. Hiyo tutaamini tukiona machozi.
Like kitu moja tuna respect the hustle. Like Kabi wa Jesus, keep doing your thing. Lakini there is no need to cry. Like we are men. Najua, like let's not take away from nini. Like unajua a man's tears have to be special, you guy.
Yeah.
Yeah.
Haziwezi kuwa tu ni kitu tunapatiana for free.
Mm.
Like any a random Tuesday uko tu pale unalia.
Mm.
No, dude.
Yeah.
Alafu this is another thing. This is a whole production, si ndio?
Ay, yeah.
Mm.
Inamaanisha you could have removed, kama ni real, si fake, mngekata hiyo part.
Mm.
Mngekuwa like, he got emotional, this is not live TV, let's remove this part. You can gonna watch, there's something I was watching to your actors. Alafu kuna nini, a casting director alisema if there's an acting scene and the actor actually cries, they don't get the job. Naturally, as human beings, every time you get a chance to cry, you try your best not to cry.
You hold back.
Yeah. You get to the ile time tu unapata tu pale like, okay, sasa wacha tuangalie sura ya mtoto.
Ama ni raya ingine.
Sina nashindwa.
Unajua?
Juu unajua unaweza reveal face, unajua tamkai juu.
Yeah. For sure hii raya si yako.
Unaona tu kang'ethe.
Kuna ule mnaweza reveal watu waanze hapana. Mbona anafanana na jirani bana? Mmereveal ndio lakini hafanani na nyinyi. Unajua kuna vile mmereveal na hafanani na nyinyi.
Yeah.
Yeah, so hatuwezi tukajua, but ni mzuri vile wamereveal sura ya mtoi.
Yeah.
At least tumemcheki, niliona mpaka billboard wameweka. Wamejitolea. Unajua hiyo ndio tu.
Yeah. Uko na billboard ya kureveal sura ya mtoi?
Kuna mpaka billboard you guy. Hey, kuna mpaka billboard you guy. But sasa unajua ni watu waliingiana kwa ma corporate, so labda kuna raya zimecheza ma billboard
Yeah, sinakwambia.
Mm.
zikawawekea billboard. Niliona moja ambako wanatembea hapo na katoi kenye ni kadem. Wanakaambia baby ndio yule wewe pale. Pia akamcheki ya.
'Cause unacheki hiyo ni nini, ukiangalia hiyo video ya Kabi wa Jesus, unanotice ni raya jo iko like corporates jo imeline pockets za hii raya mpaka machozi haitoki jo.
Mm.
Unajua?
Mm. Mm.
Sisi unajua, si you guys unajua tuamue kufake, you guys tunaweza fake.
Haya.
Tunaweka tu pale tuko like I have to kumbuka views za Weekend Update hazitoshi.
Yuga tunazirai yuga.
You guys tuko like Yesu Kristo.
Tunaokotwa. Yuga hata si kulia yuga. Huyo una wail.
Una wail jo, you guy.
Yuga.
Lakini ile raya jo inakumbuka hao, inaenda kulia hivi nakumbuka, oh, inaambia na wife 1 million has just reflected in the account. Hata machozi ndio ziko, hatupenagi ujinga. The only reason you are coming out is joy, not some fake nini.
Juu machozi ile kulia kutoa machozi ya mwanaume hata sauti itokagi, you guy. Unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
Machozi toka tu peke yake. Mi nakumbuka you guy kuna time nilibambwa nikapelekwa cell, you guy, machozi zinatoka. Mwambie ofisa mnanitendea hivi na mimi si jambazi. Ofisa mnaniweka mahali pa majambazi.
Yeah.
You guys yo.
Na kutaka kujua.
You guy hakutaka kujua. Hey, you guy mpaka hizo raya zilikuwa cell. Ingia huko ndani wewe, niko hey, ngoja nijitetee bana. So machozi
Alafu kitu ilinibamba jo, niligo through the comments jo. Kuna raya moja ilitoa za ovi. Ati vile msana analia jo, hizi jo alidinya kuzake jo.
Hey.
Gaira ilitoa hiyo jo, nikashindwa.
Kwa hivyo na ibidi nyakuzo ifai kulia ama ni aje?
Ikiwa you know your lowest moment, you get.
Oh, hiyo ni your lowest moment.
Yeah. Yeah, ukiwa jileta unavua kuzako jo.
Oh. Eh?
Alafu hiyo time jo bado, alafu unajua ila ilijitetea gaji.
Eh.
Hati haikuwa imeokoka by hiyo time. Yeah.
Ilikuwa inaokota.
So, yeah.
Ai, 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 ai.
Sikia hiyo. So sasa kama raia haijaokoka yuko allowed kufanya hivyo.
But kuzo mm,
Mimi najua nimekuwa an atheist, you guy, for the past 20 years.
mm, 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 mm,
So pia mi kuna vako tu na scandal ile.
mm.
Yaani makazins wangu nimekuwa nikilala nao sijaokoka bwana.
Ah,
Sijaokoka bwana.
ai,
Alafu kananinukia kabisa sasa ndio nalia kweli.
ah,
Hey guys, ila ya jo lakini I think respect amongst tears, man.
ai, eh, lakini
Amongst tears should not just come up.
na alikuwa na njaa ya gani hiyo ya kula kuzo?
Naona kama hizi
Unajua kuna taki ingine mtu anaweza kula kuzo, unajua anaweza kula mnyama.
Hey guy, ila yeye upendaga kwenda bestiality.
Is it like direct to shit?
You guy unapendaga.
Direct. Hii ni raha hauwezi ukaiweka karibu na vitu kaa toto you see guy.
Hey, you guy, itaimba toto.
Mm.
Ambia toto si toto.
Hata naweza kuwa mnyama.
Toto si toto you guy.
Alafu najua tu ni hard sana kupata katoto is under age.
Mhm.
Yeah, that shit lives for 200 years.
Kama sukuma tu chwani sasa ndio kako prime.
Yeah, unajua.
Kako prime kanamtolea zile za I saw your great grandfather na hakunifanya hivi.
Yeah, you get, yeah.
Kamejionea you guy, kamejionea mpaka.
Lakini kaa ni wanyama na you've been faking crying, you guy.
Eh, eh.
You've been trying to do the crocodile tears, you guy.
Mm. Mm.
So you should just go to the real animal, crocodile. Crocodile iko nene.
Mzee mamba.
Eh?
Yeah, mzee mamba tu.
Ah, you guy mzee mamba haiwezi karibiwa. Kuna wanyama wale hauwezi wakaribia you guy.
Yeah. Yeah.
Unaenda kuikula hiyo ndio inakukula you guy. Haicheki na wewe.
But niliona hiyo thumbnail ya Kabi wa Jesus, niko na joy they missed an opportunity, you guys.
Mm.
So chiki ni Kabi wa Jesus, you guys.
Mm. Mm.
Eh? Fuko inaandikwa tu hapo Jesus wept.
Mm.
Jesus weeps again.
Yeah. Imelia.
Eh.
But naweza taka kujua like the whole production behind vile walikaa chini wakakame up na hii idea, like what was the whatever, like you guy, like, kulia.
Mm. Mm.
Actually kama walikaa chini wakakaa up na hiyo idea inaweza kuwa threatening sana.
Mm. Mm. Mm.
Juu inakaa ni kama hii dude ni kama ilipull hiyo script.
Mm.
I don't think crying ilikuwa.
Yeah.
Uh-huh.
Oh, okay. 'Cause mi naweza kumbuka like mtu kaa wife, eh?
Mhm.
Wife, unajua the first time ameona tears zangu za pain, you guy, ni hiyo time ya bro.
Mm.
Ni 8 years later, you guy. That's the first time ameona.
Mm.
Kuna time nishailiaga jo huko mbele huko, like nikiwa bado dating, you guy.
Mm. Mm.
Lakini pia nikifikiria juu yake ilikuwa juu ya thug rock tu,
What happened?
Mm.
you guy. Unajua life imekutandika jo.
Mm.
Afu kadem kama kutoleza ovyo katoa tu one tear kama ile ya Denzel. You get that after?
What is this light substance coming out of my eye?
Yeah.
Mm.
Yeah, unashindwa ni gani hizi. But afterwards you guy nilikuwa thug.
Mm.
Yeah, ile like after thug rock you become a thug, you guy.
Mm.
The work goes.
Yeah.
Mm.
The first time yalionaga tears zangu.
Mm.
Na mi nilikuwa nishaona zake.
Mm.
Because ni dem.
Mm.
Dem anafaa ku, 'cause hiyo the same set dem angelia ingekuwa headlines.
Mm.
Unajua vile wanasemaga like it's not news when the dog bites man.
Yeah. Mm.
It's only news when the man bites the dog.
Yeah.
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 Mm.
Alafu shai notice kuwa mwanaume after ulie tuseme juu ya shida fulani,
Mm. Mm. Mm.
ile ridiki utakuwa nayo baadaye.
Mm.
Yeah.
Eh, watu watakuchomea.
Saa ndio ilikuwa fanya ulie.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Uko like, saa you guys nime open up.
Yeah.
I was at a bad place. Yeah.
Alafu unajua mimi
Kuna
Mm.
ikabiwa Jesus anafikiria, unajua wasapere mnanga toxic masculinity kaa yetu jo.
Mm.
Unajua wajaka inakuanga the next level, you get.
Oh.
Yeah.
You get iko, you get easy.
Mm.
You get, mi nafikiria hii yetu ati
But
Mm.
nimelia hivyo kwa TV alafu mpatana kamjaka orija, weenda ulie huko.
Mm.
Unalia kama msichana, unalia kama ni mtu kona kuma, alafu nakuja hapa. Hiyo jinga hapa bwana.
Eh.
Nitakugonga ulie kweli.
Eh. Eh.
Iko like Z.
Eh.
Hey,
Eh.
Hey, because you central dudes, you're
Eh.
hey.
getting away with a lot of shit. You get what happens to a man tears, you get.
Mm. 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 Ah,
Yeah.
But
lakini pia dem pia mi nishalia you guy. Mm.
Oh.
Mtoto alipelekwa Pangani kwa baa. Hiyo time nilikuwa around kitu ka 24.
I love you guy.
Ati alipelekwa?
Pangani jo. Tulikuwa na date Sunday. Alafu sasa Sato kuna raia kandolea, unangojea nini? Mtoto anabaiwa tei pango unangoja. You guy, nikauliza wapi? Nikaambiwa Disneyland, kuna bai ilikuwa inaitwa hiyo. Nikamwambia uko sure? Nikapigia raya yangu inaitwa Sydney ya mlango. Nikamwambia nataka nikutume hapo pango.
Uangalie.
Uangalie.
Tell me the truth. Don't spare me.
You guy, raya ikaniambia jo. Ikaniambia kuna buda fulani hapo. Ndio dem peke yake kwa meza. Nikamwambia ndio dem peke yake kwa meza. Hakuna mademu wengine.
Ni coordinated attack.
Ai, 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 ai. You guy, iliniuma because alikuwa ameniingiza box kabisa. Ananiambia Sunday ni mimi na wewe. Sasa you guy, nilikuwa nimeenda mpaka nimebuy jako wadhi.
Na hiyo ilikuwa we?
Jako mpya, eh?
Hiyo time mnapatana.
Nilikuwa around 24 hapo.
No, hiyo time nasikia ako peke yake kwa meza.
Nini? Si ilikuwa ni saa tu usiku.
Ilikuwa Sunday ama? Ah, oh, au ulikuwa waria.
Si ni raya yangu alikuwa mpelekwa saa tu maafte, sasa bado wako huko mpaka usiku. Wako huko mpaka usiku. So,
Sunday ulikuwa wa nursing.
Saa ni hata hakutokea. Machungu ilinishika, sikumuuliza na hakutokea.
Oh, hamkuwahi tena?
Nilikutana naye after one week, nikamwambia ni sawa vile ulinidu hivyo. Wewe endelea kukaa pango.
Yeah. Yes. This dude was a bitch.
You guy.
It comes to love, jo.
Yeah.
Yeah.
You guy.
Ulikuwa umegwara?
Come to love.
Eh?
Ulikuwa umegwara?
Zijo.
Ah, unalia nini?
Hey, najuaga hiyo uchungu.
Na nilikuwa nimekimbizana nayo mwezi mzima.
Yeah. Cheki.
One full month jo.
Hakunaga uchungu kama dema kukatae jo na ujamdinya kwanza.
Eh?
Ukiangalia vile uko usoro mwana moyo.
Yeah. Wapi vitunguu?
Alafu unajua ile raia ilikuwa imempeleka. You guy ni raia ya welding jo. Mpaka nikamwambia unanifanyaje hivyo?
Era ya kuchoma.
Unaenda na huyo msee wa welding jo. Pango.
Kiasi kile. Ati kuchoma. Sasa inakuchomea.
Sasa ina
You guy nilipitaga kwa hiyo raya jo. Hiyo raya ya welding.
Ulipita kwake?
Si nilienda kuimulika jo. Nilikuwa ka beach mbali, make sure nimeenda kumwangalia jo. Nikapata amevaa goggles za black you guy. Kamcheki nikaona hii raya ndiyo imenirusha mtu.
I need to work harder.
Yeah.
You guys jo.
At least anajua kuprotect macho.
Yeah. Alafu imenikumbusha sisi pia na like tusiseme hatuwezi lia karibu na watoi wetu you guy.
Yeah.
Yeah, 'cause pia unajua pia sisi unapata jo umeshikilia mtoi wako jo umemhug jo unalia, watu wanashinda why is he crying? Kumbe jo mtoi ametoka kukuonyesha the new fee structure.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.